Amani aliweza kutumia imani pamoja na elimu yake akachanganya vyote kwa pamoja na akasolve matatizo. Ndiyo maana promotion ikatokea. Unapofanya kitu cha kiimani, promotion haitokee tu kwamba labda utaenda kuketi kule mbinguni. No, promotion inaanzia hapa hapa duniani. Promotion, kulipa kwako wewe, kunaanzia hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende kitu cha pili ambacho kinaweza kikakusaidia wewe au kikamsaidia yule mtu ambaye anakuona unakuja kanisani kila siku akamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ni hekima na maarifa. Hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hekima. Hekima. Ukisoma katika maandiko matakatifu yanasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Maarifa kwenye Biblia yapo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nionyeshe mfano mmoja wa mtu ambaye alikuwa na maarifa mengi sana. Hebu tusome Wafalme wa Kwanza mstari Wafalme wa Kwanza 3:5 hadi 14. Wafalme wa Kwanza 3:5 hadi 14. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuanzie kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 14. Specifically mstari wa 12 hadi 14. Aliyefika anisomee. Wafalme wa Kwanza, karibu.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 12 hadi 14, maandiko yanasema: Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu na baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwa Wafalme wa Kwanza, Suleimani alitokewa na Mungu kwenye ndoto baada ya yeye Suleimani kufanywa kuwa ndiyo mfalme wa Israeli. Mungu akamtokea Suleimani kwenye ndoto, akamuuliza Suleimani ya kwamba nataka nikupe nini? Chagua. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani anaulizwa chagua. Inaweza kuwa sisi hapa tukija kuulizwa, kila mmoja anaweza kuchagua kitu ambacho anaona yeye. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikasema kwamba wote tutakuwa sawa. Lakini Suleimani alipotokewa na Mungu kwenye ndoto, Suleimani ombi lake la kwanza akasema ya kwamba mimi nataka hekima na maarifa. Hicho tu. Sitaki utajiri. Sitaki kwamba unipe nguvu za kupigana na mataifa mengine. Nataka hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kusoma ile Wafalme utagundua ya kwamba kuna watu ambao walitaka kwenda kumuona Suleimani kwa sababu ya hekima yake. Yaani wafalme kutoka nchi mbalimbali, kwa sababu ya hekima ambayo Suleimani alikuwa nayo, watumishi wengine au watu wengine kutoka mataifa mengine wakasema ya kwamba lazima tukamwone huyu. Why so? Kwa sababu ya hekima alionayo Suleimani. Hekima ya mtu inajionyesha kuanzia kwa kila ambacho anakiongea. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea nini? Unatoa nini kwenye kinywa chako ambacho kinaweza kumfanya yule mtu mwingine akasema ya kwamba hakika wewe una Mungu, na kwa sababu una Mungu ambaye unamwamini wewe, nataka na mimi pia niamini kama unavyoamini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima. Pasipo hekima hauwezi chochote, kwa sababu kwenye hekima ukisoma sasa, ukispecialize kwenye neno hekima kama hekima, vitu vingi sana. Hekima ndio itakuwezesha wewe kuwa tajiri. Hekima itakuwezesha wewe kuhold position. Pasipo hekima huwezi kuongoza. Pasipo hekima, kwa sababu hekima ni nini? Inabeba vitu vingi sana. Pasipo hekima huwezi hata kuongea na watu.
Kwamba wewe labda you are so spiritual, huwezi hata kuongea na mtu ambaye sio spiritual, umekosa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi ukamfanya yule ambaye haamini akaamini kama unavyoamini wewe. Anasema ya kwamba sasa kama mtumishi wa Mungu hawezi hata kuintegrate na mimi, yaani hawezi hata kuongea na watu wengine. Kuna watu wengine unaona ya kwamba huyu siwezi kuongea naye, huwezi ukamshawishi. Kumbuka imani inaanza kidogo kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kwamba wewe you are so spiritual kwa wengine. Yes, tunaamini ya kwamba you are spiritual, lakini kindness yako, personality yako, unasaidiaje watu? Watu ukiwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wako, ile sadaka yako inayoenda kwao, watakuuliza tena kwamba hivi siri ya hii sadaka unayotoa wewe ni nini? Kwa nini unanisaidia mimi? Utasema ya kwamba nakusaidia wewe kwa sababu ni maagizo ya Mungu, amesema ya kwamba tusaidie wengine. Unaenda kutembelea wafungwa. Wengine wameshindwa kuwa na hekima hata kwenye posting zao, WhatsApp, Facebook. Bwana Yesu asifiwe. WhatsApp, Instagram, always una posti, naweza nikasema kwamba utumwa. Huwezi kuwashawishi wengine. Kama nasema ya kwamba kama mtumishi wa Mungu namuona kila siku anaenda kusali, kila siku jioni yupo pale CCT, USCF Mlimani, halafu anaposti hivi, atakuona kwamba unafanya maigizo. Na kwa sababu atakuona kwamba unafanya maigizo pale pale, yeye atashindwa kuamini kila ambacho unakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na hekima fulani, watu wengine watasema ya kwamba kwa sababu ya hekima yako, hakika na mimi nataka nimwamini Mungu ambaye unamwamini wewe, kwa sababu na mimi atanipatia hekima. Ukisoma kwenye Danieli, Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa ni mtu kutoka koo za Yuda. Hebu tusome Danieli. Tusome Danieli 1:17. Danieli 1:17. Aliyefika anisomee tafadhali.